Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukisoma katika sifa za watu wema ambazo Allah amezitaja, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama, na wale ambao hawashiriki azzur. Azzur anasema Abul Aliya ni a'yadul kuffar, ni idi za makafiri. Kwa hiyo Muislam hatakikani kushiriki katika idi za makafiri, katika kusherekea pamoja nao katika furaha zao, katika vyakula vyao, katika vinywaji vyao. Kwa hiyo utapokuwa jirani yako ni mnasara, Mkristo, Allah muongoze, na akakuletea chakula, unamweleza wazi kwamba mimi chakula hichi kisheria sistahiki kula. Akinuna kikasirika, shauri yake, lakini unafuata maagizo ya Mola wako. Ama wewe katika sherehe yako ya Kiislamu, anaweza akasherekea kwa sababu hii ni haki, lakini sherehe yao ni batil, sherehe yao ni batil. Kwa hiyo huyo jirani yako mweleze. Kuna wengine wanataka kuchinja mbuzi siku hiyo au ng'ombe, kwa kuwa jirani zao Waislamu wataita Waislamu waje kuchinja pale ili waweze kula nao pamoja. Haya ni katika mambo ya kimakosa, haifai mtu kwenda kuchinja wala kupika wala kuwapa pongezi wala kusherehekea pamoja nao katika lolote katika hizo ayadul kuffar. Kwa hiyo ni jambo la kujiepusha na kujiweka nalo mbali kwa mtu kuwa katika mlengo huo wa kuwa pamoja na hawa makafiri katika idi zao. Idi zao hizi zimesimama katika njia za haramu. Wao wanaamini kwamba Allah Isa, yani kwamba Allah ni mmoja katika watatu, amezaliwa Nabii Isa ambaye ni Mungu, na mfano wa hayo mambo ambayo ni machafu. Takadu samawati yatafattarna min fawqihinna watanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada, zinakaribia mbingu na ardhi kupasuka na kuchanika kwa kule kudai kwao kwamba Allah amejifanyia mtoto. Hayo ndo ambao wanasherehekea wao katika siku hizi. Muislamu tekana kujiweka mbali na kutokuwa pamoja nao katika ukafiri huo ambao wenye kuleta ghadhabu na hasira za Allah azza wa jalla. Allahu a'lam.